Ndio maana nawaambiaga wamama, ili mupewe heshima, shughulika, uwe na kazi ya kufanya, uwe na surprise nyingi kwa mume wako. Yaani anashangaa, umepata hela umefanya hiki, umepata hela umefanya hiki. Huyo lazima atakuheshimu tu. Kuna wamama mnadharauliwa kwa sababu shughuli ya kufanya huna, yaani kila kitu ndio I beg you, I beg you. Kwa mwisho najua nimeoa bega, naishi na bega au naishi na mashine ya kutotoa watoto. Amen. Kwa hiyo kipindi ambacho haupo kwenye kulealea sana na nini, una nafasi, jishughulishe. Uchumi sasa hivi umefunguka, anza polepole, uza vitu hapo nyumbani, wapi, panga. Siku hizi biashara ni popote, kwa sababu biashara ni kuhamisha mali kupeleka sehemu nyingine na kupandisha kabei. Ndio maana ya biashara, ndio definition. Definition ya business ni chukua capital mahali, leta mahali, ongeza kabei. Changamuka. Siku hizi watu wanauza mpaka mitandaoni. Wanauza zuri wapi? Weka vitu vyako. Wakati wengine wanaposti zile picha za ajabu ajabu, wewe post biashara, post maembe, anayeyataka namletea. Post vitu kuliko tu kujiposti chombo ya fundi.